Mnataka kusikia vile watu wa coffee we can improve our sales. Nimemwambia wakati nilikuwa bungeni, nimeenda Amerikani, kila mwaka nilikuwa naenda kuuza coffee ya Kiambu nikiwa mjumbe kule Nebraska. Leo hii nataka nione kama mimi gavana pia nimeuza coffee ya Kenyenya Farmers Society kule Amerika ama Uchina, na sababu ndio hiyo. Aje na unajua hapa sisi tuko na tunakuanga mama wa Gathoni hapa sisi kwetu kina mama wanasumbuliwa sana. Hata katika kaunti mzima mbili tuna mama mmoja tu ambaye is elected, ambaye ni huyu Beatrice. Lakini mrojo mojumbo ocholire is not the first term, anaserve her second term kama mama. Ni wangapi wanakaribisha yeye atuzongeleshe? Ngoja ngoja. Huyu mama asikuja hapa. Huyu mama ameolewa. Wewe unasema nini? Wewe wanaume unajua huyu mama ameolewa. Ni mama ambaye ajisemee. Haya, nitamuita mama Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba atusalimie na atupee direction. Haya, Mheshimiwa Gathoni, tuongeleshe.
Asante, wamama wamekula vizuri, ni kama stage imekataa hiyo wimbo ya weko weko. Wananchi wa Kenyenya, Bwana asifiwe. Nisalimie hivyo na unipatie smile, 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 smile. Kwa mama hey, kwa baba hey. Muriega mliokuo. Ah, good. Kwa hivyo mnaelewa hiyo. Mwambie huyo mwingine mama mlima ako hapa area. Na sasa nataka munichukue kama dada yenyu, mtoto wenyu, kwa sababu maneno yenyu ambayo inawahusu pia inatuhusu. Mimi naitwa Gathoni Wamuchomba, nimetoka Githunguri. Mimi ni mjumbe wa Githunguri kwa kuchaguliwa na kura tele sana. Kule Githunguri wananiita Mathe. Hata wananiita aje? Si hata nyinyi mniite Mathe. Halo. Halo. Na si Mathe anaangalia watu? Si Mathe anapatia watu chakula? Si Mathe analinda masilahi ya mfuko yako ipate pesa? Ndiyo maana niko hapa courtesy of your governor. Hebu niambieni nyinyi ambao mmeketi hapa, ndio mlituchagulia simba ambaye ni simba ya ukweli, mkachagua Paul Arati Simba. Hebu nipigieni makofi kwa sababu mlichagua simba ya ukweli, simba ya ukweli.
Na ya hizo ma promotions inaenda kidogo, wanarudi stesheni.
Gavana Simba, hata nimestuka sana.
Sana niende tu na
Wewe tuliserve na wewe bunge miaka hiyo yote na sikuwa najua unaitwa Paulo. Yule Paulo wa Bible ambaye alienda safari halafu akapindukia njiani. Eh? Nyinyi ndio mlichagua hii simba?
Sawa.
Nyinyi mkasema huyu simba aendelee. Mkamtoa kutoka ujumbe miaka 10 mkamfanya gavana.
Leo na delete comment. Watu wanasema ametumwa na Uhuru akuja lobby na Matiang'i.
Amejua siri ya pesa ni kule Kiambu, akaleta watu wa Kiambu hapa. Ah, basi tumpigie makofi mazuri. Na nyinyi ndio mlichagua huyo Obadia. Kwani huko watu wameokoka aje? Obadia, Paulo. Nyinyi ndio mlichagua huyo kijana wa barubaru. Hebu nisikie nduru ya Obadia. Na huyo Obadia Nilikuwa nashangaa akiniona bunge nimevalia hizi maskati yangu kubwa kubwa, alikuwa ananinyemelea ananiambia, habari mheshimiwa,
Wameelect kijana.
kwani wewe huku umejua maneno mimi niko na mtu?
Wameelect kijana MP.
Amejua leo. Lakini niliangalia nikaona ni kijana mdogo, nikajua huyu amekuja juzi, huyu ni lazima ananisalimia salimia, ndio siku moja nikuje kwake, ndio tuongee tusaidie wakulima. Huyu ni mtu mjanja sana. That is why alikuwa ananisalimia salimia na sikuwa najua ni nini anataka. Hakuwa anataka hiyo. Alikuwa anataka nikuje hapa nisaidie wakulima wa kahawa, apigiwe makofi.
Nani adira hivi?
Ala. Nyinyi mnasikianga kuna wamama wanaongeanga ukweli Kenya hii? Mnasikianga Gathoni Wamuchomba akiteta? Sasa nimesikia hapa kuna sijui kama ni speaker ama ni nani alisema ati tumelipwa pesa ya waiver ya kahawa. Ni wewe. Leo nitakuwekelea mikono uokoke. Kwa sababu hiyo pesa ulisema tulipewa ya waiver ya kahawa huko Central si ukweli. Sisi tuliambiwa tutapatiwa pesa ya kulipa madeni ya kahawa kule Central.
Ambiite makameni.
Na hiyo pesa ikatangazwa kwa matelevisheni yote. Lakini hatukuona hata dururu haki ya Mungu. Na leo sitaki kuongea siasa sababu ninajua pahali naongeanga siasa.
Na delete.
Na mimi nimepambana kule Githunguri ya kia Mungu, nimeng'ang'ana.
No andũ acio aya
Wakulima wangu walikuwa wanalipwa shilingi 11 kwa kilo wakati nilikuwa nachaguliwa.
na washare na other media.
Kwetu kuna society moja ilikuwa inaitwa Komothai Coffee Society. Tulikuwa tunafanya AGM tukiwa na marungu na mapanga chini ya viti, ndio kikiumana tulimane. Tulikuwa tunalimania pesa kwa sababu ya uongozi mbaya wa Coffee Societies na Coffee Factory. Leo hii wakati nimechaguliwa kama mama na hii Kerinda, sababu wananiitanga Wakarinda, nikaenda huko nikafukuza wezi wa pesa, nikafukuza wale walikuwa wamekaa huko miaka 20 wakinona na ukinona na pesa ya wakulima. Nikaweka vijana barubaru, nikasema watoto wetu wamesoma, waingie kwa ile society na ile factory wa manage pesa ya wakulima. Niko chonjo si chonjo? Kama niko chonjo niambie niko chonjo. Niko chonjo si chonjo? Sasa nisi sijasikia niko chonjo si chonjo. Niendelee nisiendelee? Sasa nyinyi mnalialia hapa ati pesa oh, pesa oh. Na kuna watu kazi yao ni kukula pesa ya wakulima. Nikasema nitaingia kwa hizo coffee factories. Saa hii last week, governor, uliniona kwa TikTok, uliniona kwa news nikisema wakulima wangu walitoka from 11 shillings, tukafungua mili yetu ambayo inasiaga kahawa yetu, na hiyo mili ilikuwa imefungwa 27 years kwa sababu ya siasa. Tukaifungua na gavana wangu Wamatangi. Saa hii kahawa yetu inatoka kwa pulping, inaenda kwa drying beds, inaingia kwa mili yetu ambayo inamanejiwa na watoto wetu ambao hawajipitisha miaka 40. Young people are doing it. Watu wa Kisii, watu wa Kenyanya, munataka mabadiliko? Munataka mabadiliko? Mungetaka vijana wetu wasimamiwe na wazee hawa ili kahawa ilete pesa hapa? Wangapi wangetaka mabadiliko? Wacha nione, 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 nione. Haleluya! Nisikizeni niwaambie, naomba vijana wangu wakuja hapa kutoka Githunguri. Wazee, vijana, kujeni hapa, njooni hapa, hata kama hii stage inaanguka, lakini you are not heavy, hamjakula sana. Simameni hapo mbele maybe. Nimekuja na hao vijana wazee. The youngest tulipatia kazi kule Komothai, alikuwa 34 years. Tukamweka kama secretary wa society ya Komothai. Chukua mkono juu Bwana Kinuthia, ndio huyo. That is now she's 36. Sababu it's 2 years ago.
Chairman wa Coffee Society yote ya Komothai iko na 14 factories in it. Chairman ambaye ana manage mill na ana manage society anaitwa Bwana Murege na ako na 36 years. Tulimpatia kazi akiwa na 34. Apigiwe makofi tafadhali. Chairman wa factory zote za hiyo society, tulipanga mpango. Chairman kama wale ambao nimeona hapa na ninawaheshimu sana na wapenda sana, tukasema muendelee kuwa katika kiti ya chairman ya factory, lakini tukafungua CBOs. Kila factory tukafungua CBO, na hiyo CBO ilikuwa njia ya kupotelea ile pesa ambayo iko na madeni mengi ya uuzaji wa kahawa. Huku mko na madeni, mkiuza kahawa saa hii, wale wako na deni zenyu wanafuata hii society, so that we can avoid those debts, historical debts zile President Ruto alisema atalipa, si tumwachie alipe hiyo. Tukasema kila factory tufungue a CBO. Hiyo CBO, it is owned by the farmer. Tukampatia chairman wa CBO kijana barubaru. Kwa hivyo tuko na chairman ambaye ni mzee na tuko na chairman wa CBO ambaye ni hiyo combination tunaweza poteza.
Kuonesha penye utasimama.
Kwa hivyo kwetu hakuna vita.
Mbica ya thutha. Nataka ukue kwa kivuli.
Chairman wa society ambaye ni society eyes from the cooperative ako na kiti. CBO chairman ako na kiti. Wao wawili ni signatory wa pesa ya wakulima. Chairman anaweza toa pesa kama huyu mwingine hajui. That is how we have managed. So I have Mr. Joseph Dongo, ni chairman wa CBO. Niko na Bwana Kiarie ambaye ni chairman wa one of the factories ambayo ilikuwa imekufa, ilikuwa imelipa 36 shillings. Hiyo ndio governor uliona. Huyu chairman, can you step up wakuone hapa? How old are you? He is 36 years. Huyu ndio alilipa from 36 to 112 shillings. Watu wa Kisii, vijana wenyu wanaweza ama hawawezi? Mnaweza kufanya mpangilio kama huu mkisapotiwa na governor. Now I was very excited to see whether the Minister of Cooperative, Bwana Oparanya, anaweza kuwa hapa nikiongea hivi, kwa sababu naomba mketi, nitawaita tena, kwa sababu wakati nilianza kufungua hizo CBOs to empower the farmers, Bwana Governor, nililimwa sana, nikaambiwa, "Oh, you are breaking the cooperatives. Cooperative itaanguka ukianza kusema maneno ya CBO." Hata niliita AGM, Commissioner General wa cooperatives alikuwa ako na shida kidogo kunikubalia nifanye hiyo AGM, lakini Gathoni ni nani wakutakaza? Unaweza nikataza? Si nilifanya na tukakubaliana. Sasa nisikizeni wakulima, sisi tulikuwa tumeibiwa kila kitu kwa factory zetu, everything. Pulping machine ilikuwa imeenda, gates and roofing ilikuwa imeenda. Tulikuwa tu tumebakisha mawe na chuma ile ambayo haiwezi toka kwa sababu imekorogewa sana. Saa hii hizo factory zote zimerudisha pesa na zimerudisha namna ya kuendeleza kazi yao. How do we revive our coffee factories? Governor, hata ukipatia hizo coffee factories pesa, they cannot revamp without dealing with governance issues. Bila kuangalia maneno ya management ya factories na society, hata tukiweka pesa ni bure tu. Midomo ni mingi kuliko pesa. Hello? So how did we do it? We decided ile pesa yote tutapata either kwa serikali ama tumeuza avocado zetu zenye tuko kwa coffee factory ama tumepewa gift na Wamuchomba, pesa itawekwa kwa account ya wakulima, sio ya society.
Pesa inawekwa kwa akaunti ya wakulima. Wakati pesa inatolewa, wakulima lazima waitwe, waulizwe, je, mnataka tutoe pesa tufanye 1 2 3? Wana debate, wana argue, lakini wanakubaliana. Alafu tukakubaliana, tukaita annual general meeting, tukasema AGM itupatie nguvu, society ikubali. Kazi ya kulipa watchman sio ya society, kazi ya kuweka pump sio ya society, kazi ya kulipa bili ya stima sio ya society. Tukasema malipo ya factories, hiyo ya kule kwa pulping, malipo ifanywe na factory yenyewe, na waandike manager wao ambao atakuwa na manage na atakuwa accountable to every expenditure. And that is what we did. Kila factory iko na manager wao na analipwa na factory hiyo. Kwa hivyo tukapunguza ile percentage mnakatwa kwa pesa yenu kutoka 20% ile inaenda kwa society, tukaiweka 5%. Pesa yote ya mkulima inabaki kwa factory. Halo, au ni hega? Hiyo iko sawa? Mnaweza ona kama inaweza wasaidia, lakini lazima mfanye annual general meeting, msikizane. Why did we do that? Kwa sababu tulikuwa tunatuma 20% ya pesa yetu kwa society, lakini ikifika ni kulipa watchman, society hawalipi. Ikifika ni kulipa power bills, hawalipi. Ikifika ni kulipa magunia, hawanunui. Ikifika ni kufanya drying beds, hawatengenezi. Lakini 20% wako nayo. Tukasema we reduce from 20% to 5%. Tuachiwe pesa yetu wakulima, sisi tujipangie. Nyinyi mnaweza shinda na kujipangia pesa yenu? Mimi siko hapa kusema vile mtafanya, mimi nawaambia vile tumefanya kwetu. Mkiona ni model mzuri, mchukue. Mkiona ni model baya, muachilie. Sasa chairman ambaye amelipwa pesa nyingi sana za factory. Niko na factory moja ililipwa 63 million. One factory. Last week but one. Tukitoa hiyo 5%, tukaacha 15%, waliachwa na about 6.3 million account ya factory. Mabaki kama wakulima wamelipwa 107 shillings per kilo. Tuko sawa ama hatuko sawa? Mngetaka kuwa sawa? Nisikizeni. Nyinyi mkilipwa mara moja ya hiyo main crop, nimeona, hebu nipatie hiyo karatasi yani. Nyinyi mkilipwa mara moja kwa mwaka kwa hiyo main crop, sisi tunalipwa 4 times, mara nne kwa mwaka ya main crop. So hiyo 112 mnasikia tukicelebrate, wakulima wetu walikuwa wamelipwa ingine 54 mwezi wa Novemba, walikuwa wamelipwa Coffee Advance Cherry Fund 40 shillings per kilo pale Oktoba. Tulikuwa tumelipwa pesa kidogo ya advance ya input 46 shillings per kilo pale July. Main crop yetu tumelipwa mara nne. Kwa hivyo tukiwaambia tumelipwa 107 hapa, tunaambiwa ni 107 plus 56 ile tulilipwa November, 40 ambayo tulilipwa Oktoba ya Cherry Fund, na hiyo ya input 46 shillings. You can do the maths. We are clocking 260 plus shillings per kilo for main crop. Munanisikia? Munanipata? Unajua sasa mmeenda chini kwa sababu mmeanza kufanya comparison. Mmeanza kuingiza kabari nyingine ingine hapo na kujiuliza maswali. And I am happy that I'm here, Governor. I am happy because you called me in humility. Na nataka kukushukuru. Because together we can rescue these farmers.
Mimi nilichaguliwa na chama ya UDA na tulifanya kampeni na William Ruto tukisema pesa mfukoni, pesa mfukoni, pesa mfukoni. Mko nayo? So it's up to us leaders. Kama William ameshindwa, sisi viongozi tunaweza. Tukishikana hivyo tumeshikana, tunaweza turudishie hawa watu pesa Obadia. We can and we will if you support us. Mkitusupport tunaweza rudisha pesa. Wakulima wangu wako na mill. Hiyo mill yetu, najua nyinyi mnaletanga kahawa wapi? Kule Thika. Kahawa yenu inasiagwa, inamiliwa wapi? Eh? Gusii Millers. Sisi tuko na mili yetu Komothai Mills. Ilikuwa imefungwa for 27 years. When I was a small girl, kulikuwa na siasa ililetwa hapo. Hiyo mili ilikuwa imenunuliwa na His Excellency the late Jomo Kenyatta. Tukapewa loan na benki ya Cooperative Bank. Tukanunuliwa mill. That time it was about 33 million shillings. Hiyo mill imefungwa for 27 years. 27. Wakati nimechaguliwa hapa kama mjumbe, hawa wazee ambao tumekuwa nao hapo, Mr. Ngugi ako wapi? Kuja hapa sasa. Nikachagua coordinator wa agriculture wa kunisaidia maneno ya agriculture at the constituency level. Wanaobadia, sikia hiyo. This guy is my advisor on agriculture at the constituency level. Akani advise, mama, tufungue hiyo mili yetu hata kama ilifungwa. Tukapigana hiyo mili ikafunguliwa. Ilikuwa na hitilafu kidogo kidogo, lakini mashine bado zilikuwa mpya kabisa. Imagine for 27 years tukagurumisha hiyo mill ikaanza kusiaga kahawa yetu. Naomba Wanakisii, pigieni huyu coordinator wangu makofi. Ndio maana nimekuja na yeye hapa, hata yeye asikie alifanya kazi mzuri. Thank you sir. I appreciate you. Thank you. Anaitwa Mr. By the society. So the person in charge of the society is the chairman of the society. The person in charge of the mill is the manager of the society. Kuja hapa Bwana Simon Murigi. Huyu hata nyama hakuwa ndio amepata sahi. I am very proud of this guy. Huyu mtoto alikuwa anaenda na bodaboda pale Githunguri. Hakuwa na kazi. Nikamtoa kwa bodaboda, nikamweka kama society manager a manage mill. You can tell them how many kilos of coffee are you milling per day when there is seasonal coffee main crop.
Currently, we are milling around 2.5 million cherry kilograms of cherry.
Let's do the maths. Leo tulisema tunasoma, hatuna siasa, tunasoma. Kama ana mill 2.5 million kilos of parchment coffee kutoka kwa mills, how much do you charge per ton?
We are charging $40, 40 USD per ton.
$40 per ton. 2.5 million kilos divide by 1,000 so that you can get the tonnage. Multiply by $40 per ton. Huyu hatavalia tai vile anavalia haki ya Mungu? Hatavalia? Hatavalia? Mumefanya mahesabu? Simpigie huyu kijana yangu makofi jameni. Thank you very much, Chairman. I hear hapa mko na shida kama yetu. Kule Githunguri tulikuwa tunaibiwa kahawa every other night. Hapa mnaibiwa kahawa? Mnaibiwa kahawa? Tuliibiwa kahawa mpaka tukajua, tukajipanga. The first amount of money we got at the factory level, wakati tulilipwa pesa yetu ya kwanza kwa akaunti zetu, the first investment we did, tuliweka CCTV kwa kila factory, ndio tuone ni nani anatuibia kahawa. Na hiyo CCTV tumepatia OCPD access, awe anakuja ana download, anaangalia ni nani alikuwa kwa factory, ni nani aliingia usiku, ni nani ameingia mchana. Wizi wa kahawa ukaisha. That can only be done when the factory has money at their disposal.
Kwa hivyo kwetu wizi wa kahawa umeenda chini because we decided hawa machief tukiwaambia walinde kahawa, jameni, ni bibi mtu atalinda ama ni kahawa? Eh? Madam Commander, where are you? I've seen a very young commander here. Ako wapi? Hata kama amepatiwa kazi ya kutulinda, si huyu usiku wako kazi nyingine jameni? Si hiyo ni maisha, ni maneno ya Mungu. Si mumuruhusu tu ajenge boma kama yako. So we decided to take the security in our hands. Tukaweka CCTV na tuko na management mzuri ya watu wachanga ambao wanalala usiku kwa factory. Kuja hapa my brother. Huyu anaitwa Mr. Dongo. This is an ex security officer. Ex means alikuwa na serve katika security. Huyu ndiye tumepatia kazi ya kulinda hao wote CCTV. Tukiona kama mtu kanafanana na mtu tunajua, tunatuma huyu anaenda kwa polisi, tunalinda, tunapata, tunafanya vile gavana alisema hapa. Hata kama uliongea Kikisii nilisikia vile ulisema. So governor, it's a process of many people. Thank you, Mr. Dongo. It's a process of many people. We have to work together. Na lazima tukubaliane. We can trust you with 60 million shillings on behalf of these farmers. But you must have the capacity to manage the money. Sasa wacha niende pale mnatakanga kusikia. Naomba sikai sana governor, with your permission. Wakati nilikuwa mtoto mdogo, nimezaliwa hapo Githunguri, kahawa yetu ilikuwa inauzwa kule kwa mnanda na kengele na choka na kamuti kama ile ya sub chief. Ukienda kwa mnanda ulikuwa unaona kahawa ya Kenyanyaine bulk sale inatangazwa na microphone kule kwa mnanda kwa auction. Kenyanyaine Coffee Factory bulk offer, mmoja anasema $30 per bag, mwingine anasema $150 per bag, mwingine anasema $200 per bag. Tunangojea mwingine apeleke offer, anakataa. Market anasema I confirm. Kahawa ya double A quality coffee from Kenyanya, kahawa ya bei kali, kwa sababu ilikuwa na 3 offers only, inauzwa kama mkate nusu, just because there is nobody to oppose the offer. Market amepatiwa freedom auze kahawa vile anataka. Saa hii kuja hapa Mr. Murige, kuja hapa Mr. Kinuthia. These are young people. Kila mtu ako na tablet, wamenunuliwa na factory zao. Njooni hapa. Haki mnanifanya nisikie maringo ile mumeng'ara. These young men and many others per factory wako na tablet. Hiyo tablet, every factory iko na wifi. Niguo. Every factory iko na wifi. Hiyo tablet ni ya kuwasaidia wakati kuna soko kule Nairobi Coffee Exchange. Tuesdays and Tuesdays. Wanakaa kwa ofisi na tablet. Wanafungulia auction live. Live vile kunaendelea kule auction. Kama kuna kahawa yetu inauzwa bulk sale, wanategea ofa ya kwanza inawekwa kwa digital mtamboni. Ofa ya pili siku hizi haiwekwi na kalamu na choka, inawekwa kwa TV kubwa, imewekwa huko kwa auction, TV kubwa digital. Hawa wanaangalia kwa mitandao, ofa ikiwekwa ya kwanza wanaona, ofa ya pili wanaona, ofa ya tatu wanaona, alafu wanapigiana wao wenyewe, wanapigia marketer, wanamuuliza marketer, hiyo ofa unaionaje? Hawa wanaulizana tukubali ama tukatae. Wakikubaliana wakatae, wanasema tumekataa, toa kahawa yetu leo, rudisha kwa warehouse mpaka tupate ofa mzuri. Because they are able to follow, wanaweza kufuata kwa mitandao. That is why I am advising you in all humility, ruhusini watoto hao wadogo ambao wamesoma kompyuta Waingie katika management yenu ya kahawa ili waweze kuwasaidia. Wangapi wanasema amen? Asanteni sana. Njoo hapa, chairman wa Kaibu Factory. Huyu ni chairman wa factory. Nimemwambia ako na 36 years, tulimpatia kazi akiwa na 34. Kama unataka kuwa kazi ya factory yoyote, lazima uwe na kahawa. Wewe uko na kahawa?
Niko nayo, niko na 1000 plants.
Qualification ya kwanza, kama wewe ni kijana barubaru, umesoma degree kama huyu, uko jobless kule Gishagi kule loko, na unataka kuingia kwa factory kusaidia wale chairman, management ya chairman, umsaidie na hiyo maneno ya digital, lazima uwe na bushes zako za kahawa, na lazima utuonyeshe uko na full control of the coffee bushes. This is the best performing chairman. Tarora governor, angalia governor. The best performing chairman right now in my constituency. Management, factory order, ICT compliance, keep bookkeeping, ameandika accountant, mtu ako na CPA, ameandikwa kwa factory kuweka mahesabu, ameweka kilo za digital, kahawa haibiwi ya wakulima sababu wanalipimiwa na kilo ya digital. Jameni, watu wangu wa Kenyanya, mungetaka tubadilishe hii maneno? Asante sana, unaweza keti. Governor, si unaona mimi ndio wananiita madhe? Unaonaje? Niko madhe mzuri ama madhe mbaya? Na kwa nini watu wanasema ati mimi ni mbaya? Kwa nini wananidharau, wananisema ati huyu mama Karinda? Mungetaka tusaidiane? Governor, ndio hiyo timu ya chairman wa factory na chairman wa CDF wasipigane, wafanye kazi kitu kimoja. Tumewaekea oversight. Kuna watu wanazunguka kwa hizo factories every 3 months, wanakuja wanaangalia audits, wanaangalia mlilipwa pesa ngapi, mlinunua fertilizer ngapi, mlilipa wafanyakazi pesa ngapi, ni ngapi ilibaki, mlinunua dollars pesa ngapi kwa Kenya shillings. Wananipatia audit report mimi kama Wamuchomba, na wanapatia gavana wangu. Kuja hapa Bwana Ngugi tena. Because if you leave the two to run the factory, watashikana wao wawili wakule yote. Hallelujah! Nimeokoka ama sijaokoka? Huyu ndiye anafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba audits of the factories are done every 3 months. Every 3 months audit inafanywa. Vouchers zako, umelipa watu, umelipa suppliers, umelipa salaries, ulitoa dollars, hiyo yote inaangaliwa, ripoti inakuja kwangu na inaenda kwa governor. Niko sawa, siko sawa? Asante sana Bwana Ngugi, umenifanya proud. Sasa kama nimemanage kahawa, nimepea watoto wangu wa Githunguri wote chakula ya lunch. Kwangu watoto wote Githunguri wa primary school wanakula lunch moto moto kwa shule. Watoto 18,000 wanakula chakula moto moto kila asubuhi. By 11 o'clock mtoto habebi container ikiwa na chakula, anaenda anapata chakula. Niko sawa, siko sawa? Nimewajengea jiko moja inakaa kama hospitali. Ningetaka gavana na Obadia, kila siku uko free kule Nairobi, nitembelee jameni, kuja uone vile ninafanya. Nimetengeneza central kitchen, jiko moja ambayo inakaa kama hospitali, iko na majiko mingi. Niko na malori ya chakula, haibebi miwa, haibebi kahawa, inabeba chakula. Mashule yangu ni 54 schools, primary school. Wanapata chakula by 11:30 kila siku, na wanapata chakula moto na chakula wanashiba, ama wengine wanaenda nayo jioni nyumbani.
Mungetaka tufanye kazi na Obadia hapa tuwasaidie? Si ndio nilikuambia huyu sasa amekuwa my son. Can I call him my son? Obadia my son. Obadia my son. Wewe utapata tamu ingine. Asipoweka jiko tamu hii, sababu he's a first timer, msimulime. Sababu tayari amefanya business plans yake, strategic plan yake, amepanga pesa ya hii muhula. Mumuongezee muhula ingine kama mimi nimeongezewa. This project you can only do them if you are a second time member of parliament. Oka Obadia, kuja hapa Obadia, kuja, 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 kuja. Sababu tumekubaliana he's a first timer, asha commit pesa yake, mruhusu yeye akuje Githunguri aone jiko next time. Mkimpatia arudi aweke jiko, tukuje tufungue hapa, watoto wenyu wakule. Wangapi wamekubali? Asante sana. Thank you brother. Thank you my son. Nasikia vizuri nikiitwa mami. Wana Kenyanya, mimi nawapenda sababu nyinyi mnakaa kama watu wa kule kwetu, na hakuna mtu anafaa kuja katikati yenyu, watu wa Kisii na watu wa Mlima Kenya. Nobody should come between us. Anza kuambia yeye, nyinyi ni watu wa Kisii, wachaneni na watu wa mlima. Sisi ni kitu kimoja. Hata mkiongea hapa, mimi naelewa vile mnasema. Jameni, watu wa Kisii, mtanishikilia Gathoni Wamuchomba? Wangapi watashikilia Mathe kutoka Githunguri? Wangapi watasimama na gavana wetu Simba Arati? Asante Simba, wewe ni Simba, usiogope. Hawa watu wanakupenda. Nimesikia vile wanasema watakupatia miaka ingine 5 uendelee na kazi.
And media njaragia nao K24, ndamera mekĩra story rĩ, alafu ndamera matigekĩre siasa purposely ni kahawa ĩtiguo
Obadia tumekubaliana, hata yeye ni mtoto wetu, akiongezewa 5 ataweza kuleta maendeleo hapa. Ya mwisho, kaunti ya Kisii
akuĩte record wa
ni one of the counties ambayo ilikuwa inaongoza katika coffee production in Kenya, na production yenyu imeenda chini kama yetu.
kama hana footage zake ongea hapa
I want to speak to the government of Kenya, Kenya Kwanza government.
and I just speak that I will
Mlituahidia pesa ya waiver. We want the waiver money back to our factories.
focus on the wrong information.
I am speaking specifically to the media so that you can report the rumors and the lies that has been spread out in this country that coffee waiver money was released. The money was not released. Ya pili, Cherry Fund kiti ambayo tuliambiliwa ni Cherry Fund Advance Kitty. Tuliambiwa kila farmer atapata 80 shillings per kilo. Kule kwetu tuliambiwa itakuwa 80 shillings. Hakuna mkulima ashawahi pata 80 shillings. Tunapatanga 40 ama 20. Ni ukweli wakulima? Kwa hivyo tunataka kurudisha hii mshale kwa serikali. Maneno ya kupiga PR na wakulima wa kahawa ikome. Kama hakuna pesa, tuambiwe hakuna pesa. Pesa ya Cherry Fund tuliambiwa tumewekewa 6 billion kwa account ya Cherry Fund. I can confirm now nikiwa hapa Kisii, the only money that was put in the account ya Cherry Fund was 500 million only.
Hello.
Out of 6 billion.
Ati
Tunasikianga ya kwamba kulingana na Auditor General report that pesa ambayo iliwekwa ya wakulima haikuwekwa kwa account ya KPCU ambao wanatupatia Cherry Fund.
ndaria na hinya ndirakũigua.
Hiyo pesa iliwekwa kwa account ya Commercial Bank na ikanunua treasury bills na ikazaa profit ya 181 million. Hiyo pesa ambayo mlitoa kwa account ya Cherry Fund mkaweka katika Commercial Bank na imenunua treasury bills. We want you to tell us whether these farmers gave you the permission to do so, because it was not authorized by the National Assembly of Kenya and it was not approved by the farmers. Poleni sana, nimeongea Kiingereza mingi, Lakini nawatetea jameni. Mungetaka nirudi hapa tena? Mungetaka nikuje niwasaidie hiyo maneno yote tumeongea, tuone vile tutasikizana? Wazee wangu ambao mmefikisha Kenyanya pahali imefika, naomba mupate shangwe zangu kwa sababu mmefanya kazi mzuri, lakini nataka munisaidie vijana wenyu waingie ili mupate 100 na 150 kwa kila kilo. Kama unataka nipeleke salamu zangu kwa watu wa Githunguri, nitumeni salamu, nitumeni salamu, nitumeni salamu. Asanteni sana Governor, thank you for hosting me.
Mvua ni mbaya.
May God bless you.
Thank you, thank you Mheshimiwa. Mungu wake umo mnawachinkobi.